Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline tunakuzungumzia mwendelezo wa vita ambavyo vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine. Ni kile ambacho kimetokea ambacho kinatajwa kwamba kiliwahi pia kutumiwa katika vita vya kwanza vya dunia, kutumia wanyama katika uwanja wa mapambano. Video ambayo imeachiwa kutokea katika mtandao wa Telegram katika mitandao ya kijamii imeonyesha panya ambazo zimevamia kambi tofauti, aidha ngome tofauti za jeshi la Urusi na jeshi la Ukraine. Panya ambazo zinadaiwa ya kwamba kitendo kama hicho pia kiliwahi kutumiwa katika vita vya kwanza vya dunia, na katika vita hivi ambavyo vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine imefikia hatua hiyo ambayo kwa sasa haijafahamika ni jeshi la Ukraine aidha jeshi la Urusi mojawapo ambalo limetumia panya hao kama silaha katika vita hivyo, ukizingatia kwamba panya hizo zimevamia ngome za jeshi la Urusi na papo hapo ikiripotiwa kwamba panya hizo pia zimevamia aidha zimeonekana pia katika kambi za jeshi la Ukraine, ambapo limewasababishia wanajeshi wa pande zote mbili. Na taarifa zinafahamisha kwamba panya hao zimesababisha maradhi kwa wanajeshi wa Urusi na vivyo hivyo kwa wanajeshi wa Ukraine, maradhi ambayo yamepelekea wanajeshi hao kutapika na kutokwa na damu machoni kama vile machozi, jambo ambalo limetajwa kuwa halijawahi kutokea na inadhaniwa ya kwamba huenda Urusi aidha Ukraine imeweza kutumia silaha ambazo zimepigwa marufuku kimataifa kutumia wanyama katika uwanja wa mapambano. Kama nilivyokuzungumzia hapo awali ni kwamba mtindo kama huu katika vita uliwahi kutumika mnamo mwaka 1918 katika vita vya kwanza vya dunia. Kulitumiwa wanyama katika vita, na jambo ambalo lilipelekea baada ya miaka kuweza kusainiwa makubaliano ambayo jumuiya ya kimataifa aidha mataifa yote ambayo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa yaliweza kukubaliana kuweka sheria ambayo iliweka marufuku kabisa kutumia wanyama katika vita. Lakini vita hivi ambavyo vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine na mataifa magharibi ambayo yanaunga mkono Ukraine moja kwa moja na baadhi ya mataifa ya kusini kama inavyotajwa, mataifa ya kusini ikiwa na maana mataifa bara la Africa, Amerika Kusini na baadhi ya mataifa ya Asia Kusini yanayounga mkono Urusi, mataifa hayo kuonekana kuunga mkono Urusi moja kwa moja kutokana na kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo panya ambao tunawazungumzia hapa ambao wameonekana katika video hizo ambazo zinatajwa kwamba zinaathiri wanajeshi wa Urusi na wanajeshi wa Ukraine sio panya wa kawaida. Ni idadi kubwa ya panya ambayo imeshuhudiwa na kuonekana kwamba sio panya wa kawaida kabisa, na kutajwa kuwa ni silaha ambayo inatajwa kuwa imetumiwa huenda na Ukraine aidha Urusi kwa lengo la kudhoofisha hasimu wake. Na ni kitendo ambacho kimetajwa kwamba ni kinyume na sheria ambazo zilisainiwa na mataifa haya ambayo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa kwenda kinyume makubaliano hayo ambayo yalisainiwa na wanachama wa Umoja wa Mataifa.